Amekuwa akitembeza zile picha akiwa na Mondi na wamebaki nje ya panda, wanajiuliza je. Gazeti la Habari Leo, Morrison amemkuta. Habari nasema uongozi wa klabu ya Simba umemsimamisha kiungo mshambuliaji BM Bernard Morrison kwa muda usiojulikana kutokana na utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa jana na mtendaji mkuu wa klabu hiyo, kutokana na vitendo hivyo, licha kumsimamisha, pia ametakiwa kutoa maelezo kwa maandishi ndani ya siku 7, na endapo atashindwa kufanya hivyo, hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Habari kwenye Habari Leo. Na Yanga yasaka ushindi wa 13 leo. Hilo ni Habari Leo. Gazeti la Mwananchi wanasema mabeki Yanga Mbeya City kitanzini leo. Ubora wa safu za ushambuliaji za Yanga na Mbeya City unawaweka katika wakati mgumu mabeki wa timu hizo wakati watakapokutana leo kuanzia saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa Kitaumana. Gazeti la Nipashe limeandika Yanga Mbeya City majaribuni, Simba ya shusha presha, Morrison yapigwa stop. Ni Misri versus Senegal finali za AFCON 2021. Habari zaidi inasomeka kwenye gazeti la Nipashe, inasomeka hapa ambapo golikipa Gabaski ndiye aliyekuwa shujaa baada ya kuokoa mikwaju miwili ya penati na kuisaidia Misri kuwaondoa wenyeji katika michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON Cameroon kwenye mechi iliyofikia hatua hiyo baada ya kutoka suluhu. Kwa hiyo ni Misri versus Senegal finali AFCON 2021. Gazeti ya Mwanaspoti limeandika Yanga wategua mtego Dar es Salaam, Nabi Hersi wafichua siri, sasa kazi ipo. Pia habari nyingine, waamuzi wanasema lile lilikuwa tuta. Mashabiki wa soka nchini bado wameendelea kujadili penati iliyopewa Simba katika mechi yao ya ligi kuu bara dhidi ya Tanzania Prisons na kuwapa ushindi wao wa kwanza baada ya kucheza dakika 339 bila bao wala ushindi. Sasa waamuzi wanasema lilikuwa tuta, hakuna namna. Kimeo Auba adai shida ya Arsenal ni Arteta. Kimenuka, superstar striker wa Barcelona Pierre-Emerick Aubameyang hajamwacha salama kocha Mikel Arteta. Striker huyo wa Gabon amefunguka wakati wa utambulisho wake huko Barcelona. Alisema tatizo la Arsenal lilikuwa kocha wake Mikel Arteta tu na si vinginevyo.